Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako umetujalia neema ya kuwa na mapumziko mazuri na hatimaye kutupa tena pumzi yako ya uhai siku nzuri ya Jumanne ya leo. Baba yangu, ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya yote ambayo unatutendea katikati ya maisha yetu. Ni wasaa mwingine ambao Baba, ni shauku ya mioyo yetu kujifunza neno lako tena. Nami ninaomba neema yako Jehova, unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Baba, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko yako matakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninakusihi Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi Bwana katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, atukuzwe Mungu mkuu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo ametupa neema ya kulitumikia kusudi lake. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya siku ya leo tukaweze kumtumikia. Na Roho Mtakatifu ameweka ujumbe huu ndani yangu, nitalijenga kanisa langu. Mathayo 16, nitalijenga kanisa langu. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 16 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Akasema wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mpendwa mwana wa Mungu, kabla sijaenda kusema kwa habari ya ujumbe mahususi kupitia katika fungu hili, ninataka niseme jambo hili kwa haraka haraka kidogo. Vyanzo vitatu vya mafunuo kutoka vyanzo vitatu vya mafunuo. Kwa mujibu wa mafungu haya ambayo tumesoma, Bwana Yesu anatufunulia kwamba mafunuo yanaweza yakatokana na vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza, mafunuo yanaweza yakatokana na nafsi ya mtu binafsi. Chanzo cha pili, mafunuo yanaweza yakatoka kwa shetani. Chanzo cha tatu, mafunuo yanaweza yakatoka kwa Roho Mtakatifu. Anathibitisha hili anapomwambia Petro kwamba Petro, sio damu wala sio mwili vilivyokufunulia hivi, bali ni Roho wa Mungu, ni Baba aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Unaweza ukaona vyanzo vitatu vya mafunuo ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako ya kumtumikia Mungu. Kwa lugha nyingine, tunapofikiri tumesikia sauti, sauti lazima uwe makini kuijaribu na kuipima. Sauti inaweza ikawa ni ya nafsi yako binafsi, inaweza ikawa ni ya shetani, inaweza ikawa ni ya Mungu. Ndio maana Mungu anaweka kipimo kwamba ukipewa unabii, unabii huo usipotimia, ujue huyo mtu alikuwa amejikinai tu kwa nafsi yake. Sio mimi Bwana niliyemtuma. Sio mimi Bwana niliyemtuma. Na hiki ni kipimo kizuri ambacho tunapaswa kukijua katika kupima unabii au Sauti ya Mungu. Bwana Yesu katika mafungu haya anatoa ahadi kwamba atalijenga kanisa lake. Na statement hii ni moja statement ambayo imesababisha confusion kubwa sana katikati ya watoto wa Mungu. Na kuna maswali hapa ambayo yamejaa siri ambayo ningetamani sana tujifunze kwayo na tutembee nayo. Swali la kwanza, nani anahusika kulijenga kanisa? Nani anahusika kulijenga kanisa? Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye mstari wa 18, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Vitu vinne tunapaswa kuvijua hapa. Kitu cha kwanza tunapaswa kuelewa kwamba Yesu ndiye anayehusika kulijenga kanisa. Lakini pili, uelewe kwamba analiita hili kanisa ni la kwake. Kanisa ni la kwake. Tunapaswa kuelewa hili. Kanisa sio letu wachungaji. Kanisa sio la kwetu maaskofu, sio la kwetu manabii au mitume. Kanisa ni la Kristo. Ni kweli kwamba ametuweka sisi kama wanadamu kusimamia. Paul anasema kwamba tumepewa dhamana kulichunga kundi la Kristo. Tumepewa dhamana kwa muda. Kwa hiyo unapaswa kuelewa, anasema analiita hili ni kanisa lake. Na anasema kanisa litajengwa juu ya Kristo. Atalijenga juu ya Kristo. Na jambo la nne unapaswa kuelewa hapa, anasema kwamba yeye ndiye lile juu, anasema yeye ndiye ule mwamba, lile jiwe kuu la pembeni. Anasema hivyo kwamba yeye ndiye mwamba na ndiye lile jiwe kuu la pembeni. Na unaweza ukaelewa sasa, katika nyumba ya Mungu kuna mawe madogo madogo yanayojenga nyumba ya Mungu. Ukielewa kwamba Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, yako mawe madogo madogo yanalolijenga kanisa la Mungu sambamba na Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Mtumishi wa Mungu Mtume Petro anasema kwenye ile Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8, anasema basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile, wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hiyo. Mpendwa mwana wa Mungu, iko hivi. Mungu neno lake siku zote sisi wanadamu huwa tunaenda kujikwaa katika neno la Kristo. Lakini nataka uelewe kwamba Kristo ndio lile jiwe kuu la pembeni ambalo kwalo sisi wengine wote ni vimawe vidogo vidogo tu. Anasema Petro kwenye mstari ule wa 5, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zilizokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Anazungumza hivyo kwamba sisi ni mawe madogo madogo yaliyo hai ambayo tunahusika katika kuijenga nyumba ya Mungu. Na ndio utaelewa sasa tunapozungumza kwa habari ya kanisa, kanisa sio jengo. Kanisa ni mkusanyiko wa watoto wa Mungu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na ambao wameamua kumtumikia Mungu katika maisha yao. Kristo mwenyewe ndiye kichwa cha mwili wake, yani Kristo, amini kanisa. Kristo ndiyo mwanzo, ndiyo mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote mbinguni na duniani. Kristo yeye ndiye mwanzo na mwisho. Na anasema kwamba kanisa lake yeye analijenga mwenyewe. Ni muhimu sana kuelewa, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba kanisa la Kristo linapaswa kumletea Kristo utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kichwa cha Kristo ni Kristo mwenyewe. Kanisa lenyewe ni bibi harusi wa Kristo.
Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 23 mpaka wa 32, anasema hivyo. Anasema mume ni kichwa cha mke kama ilivyo Kristo ni kichwa cha kanisa, na yeye ndio Mwokozi wa mwili wote. Kwa anasema kanisa lazima liwe subjective kwa Kristo. Kanisa lazima lijitoe kwa Kristo. Kanisa lazima lijiweke chini ya mamlaka ya Kristo. Ndio maana anasema vivyo hivyo wake nao wanapaswa kuwa watii kwa waume zao kwa kila kitu katika Bwana. Anasema wanaume pia wanapaswa kuwapenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa, vivyo hivyo na waume wanapaswa kuwapenda wake zao kama wanavyojipenda wenyewe. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe Kristo ndiye ambaye anahusika kabisa katika kulijenga kanisa lake. Kanisa linajengwa na mawe yaliyo hai. Linajengwa na mawe yaliyo hai. Mimi na wewe ni mawe yaliyo hai. Petro alikuwa jiwe lililo hai. Paulo alikuwa jiwe lililo hai. Wewe na mimi ni mawe yaliyo hai. Na kwa kutambua hilo uelewe pia kwamba mawe mawili hata siku moja hayalingani, yanatofautiana sana. Kila jiwe linatofautiana na jiwe lingine. Hakuna mawe ambayo yanalingana. Hakuna mawe ambayo yako yana mfanano. Hapana. Kila jiwe ni uniki mbele za Mungu. Kila jiwe lina utofauti mbele za Mungu. Kwenye Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12 mpaka wa 23 ukisoma hapo, anasema kama mwili ulivyo mmoja lakini una viungo vingi, na kila kiungo peke yake kina kazi yake maalum. Na anasema ndio maana kwa roho mmoja sisi sote tumebatizwa. Haijalishi ni Wayahudi au ni watu wa mataifa, haijalishi ni kama watu walio huru au watu walio katika vifungo, haijalishi, sote tumenyweshwa roho mmoja. Mtukuza Mungu kwa ajili ya jamaa, anasema sote tumenyweshwa roho mmoja, lakini sisi tu viungo vingi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani sana ulielewe jambo hili ili ukaweze kuwa na namna nzuri ya kuweza kutembea katika mapenzi yake. Lakini swali lingine ambalo tunaweza tukajiuliza ni kwa kiwango gani kanisa la Kristo liko salama? Ni kwa kiwango gani kanisa la Kristo liko salama? Hili swali linaweza likawa very subjective. Na kwa nini linaweza likawa ni very subjective? Kwa sababu mpendwa wangu, kanisa ni muunganiko wa watu waliokoka, na hawa watu wana damu na nyama. Kwa hiyo wakati mwingine ni wadhaifu kabisa. Wana madhaifu yao kama wanadamu, wana madhaifu yao kama watu. Lakini anasema yeye kwenye ule mstari wa 18 wa Mathayo 16, anasema yeye atahusika kulijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Anamwambia Petro. Kwa hiyo ninataka uelewe mpendwa mwana Mungu kwamba kazi ya kulijenga kanisa sio ya mtu mmoja. Kazi ya kulijenga kanisa ni ya Kristo mwenyewe. Anasema milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo tukisimama kwenye nafasi yetu, malango ya kuzimu hayawezi kutushinda hata siku moja. Hayawezi kutushinda. Lakini pili, anapozungumza kwa habari ya malango ya kuzimu, anamaanisha nini hasa? Anamaanisha nini hasa? Lakini unaweza ukaelewa anapozungumza kwa habari ya malango ya kuzimu, anazungumzia kwa habari ya nguvu za giza zinazotenda kazi dhidi ya kanisa. Kanisa lolote la mtaa au mtu mmoja mmoja au vikundi, sawa, vyote hivi ni kanisa. Mtu aliyeokoka ni kanisa. Kanisa lolote kuna mashambulizi ya rohoni ambayo huwa yanaelekezwa kwa kanisa moja moja, aidha kama ni mtu mmoja au kama vikundi au kama kanisa la mahali pamoja. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana, anaruhusu haya mambo yatokee kwa ajili ya utukufu wa Kristo.
Kwa hiyo ninataka uelewe pia hilo, mpendwa mwana wa Mungu, Jumanne ya leo unapoenda kumtumikia Mungu, uelewe tu kwamba una package yako ya mashambulizi ya kimbingu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Uelewe sasa kwamba kuna kila nguvu za giza zinatumwa juu yako, juu ya kanisa lenu la mahali pamoja, juu ya familia yenu kama mmeokoka, juu ya biashara zenu kama mmeokoka. Kuna nguvu za kuzimu ambazo huwa zinaelekezwa kupambana na sisi. Lakini nikutie moyo Jumanne ya leo, Kristo amesema kwamba yeye atatujenga, wala malango ya kuzimu hayawezi kutushinda, kama ilivyoandikwa katika Efeso 6:12 ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza la dunia hii katika ulimwengu wa roho. Anasema hivyo. Na Bwana Yesu toka mwanzo alikwisha kuona mashambulizi ambayo adui atakuwa anayatupa juu ya kanisa, atakuwa anayaachilia juu ya kanisa. Unaweza ukaona namna ambavyo watakatifu na uteswaji waliopitia katika karne ya kwanza, unaweza ukaona. Lakini pili, unaweza ukaona mateso, kupigwa na vitu kama hivyo juu ya watu wa mataifa. Kanisa lilipigwa sana. Kanisa lilipigwa sana. Na unaweza ukaona kwamba Biblia inaahidi kwamba kanisa la Kristo litasimama imara mpaka siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sijajua wewe kama ni kanisa la Mungu. Sijajua kama wewe umeokoka na unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umedhamiria kumtumikia Mungu. Sifahamu kama hili wewe likoje kwako. Lakini sijui kama ulishawahi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sijui kama ulishawahi kubatizwa. Sijui. Haya maswali matatu nitatoka nayo katika siku nzuri ya leo tunapomtafakari Bwana katika maisha yetu. Of course, ninaweza nikaongezea yamkini mna maswali haya. Unaweza ukajiuliza kwamba wewe binafsi, je, unalijenga kanisa la Mungu mahali popote ulipo, ofisini kwako, nyumbani kwenu, mtaani kwenu? Je, unalijenga kanisa la Mungu? Je, wewe ni mtu ambaye uko active kanisani au ni mtu ambaye unaenda kanisani siku ya Jumapili tu? Je, uko active? Lakini je, unafanya sehemu yako kwa ajili ya kanisa? Je, unasimama kupambana na nguvu za giza katika maisha yako ya kila siku? Lakini je, maisha yako yanamletea Mungu utukufu? Na swali la mwisho kabisa ni jambo ambalo ningetamani kukuuliza sana. Sijui kama huo una mikakati ya namna ya kumvunia Yesu mavuno. Hili ndilo swali ambalo mimi ningependa kumalizia nalo, na kupitia kwenye swali hili nikaombe pamoja nawe. Je, wewe binafsi ukitafakari maisha yako, je, wewe ni mvunaji? Uko tayari kumvunia Yesu mavuno? Uko tayari mpendwa wangu? Hili ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza na tukaweza kutembea katika mpango wa Mungu. Na mimi ningetamani sana kuomba na mtu mmoja ambaye yamkini anasema kwa kweli mimi bado sijampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ningetamani nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ningetamani sana niombe na mtu wa namna hiyo, mpendwa wangu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, hebu sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote niliyokutenda katika maisha yangu. Baba, ninaomba unisamehe. Asubuhi ya leo naja kwako, ninahitaji kutengeneza nawe Bwana. Ninaomba unisafishe kwa damu yako mwana kondoo katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nioshe kwa damu yako thamani. Na Baba yangu, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukatukalie tena siku nzuri ya leo, ukatuhifadhi, ukatujalia kuingia na kutoka, tukaifurahia siku ya leo, na utufunike chini ya uvuli wa mbawa zako.
Baba yangu, ninaomba ukatembee na sisi. Baba yangu, ninakuomba ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatamalaki katikati ya maisha yetu. Na mimi ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao bado hawajaokoka, bado hawajakujua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba yangu, ninaomba ukawarehemu. Baba yangu, ninaomba ukawape neema. Baba yangu, ninaomba ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Baba, mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninaungana na jeshi la malaika wako mbinguni kukushukuru na kukusifu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Kukushukuru kwa sababu ya mtu huyu mmoja ambaye amezaliwa mara ya pili Jumanne ya leo. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako, Mungu wangu na Baba yangu. Baba, ninaomba ukamshike mkono, mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako anapoendelea kusonga mbele kukutumikia wewe. Baba yangu, ninaomba ukamtie nguvu. Baba yangu, ninaomba ukamfunike kwa nguvu yako. Baba yangu, ninaomba ukamfunike na rehema zako. Baba yangu, ninaomba ukamfunike na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mjaze na Roho wako Mtakatifu, nguvu yako Baba ikapate kumwatamia. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja katikati ya watoto wako ambao wamekuwa wakitufuatilia, ninawadhabihu mikononi mwako, ninaomba ukawalinde, ukawajalie neema ya kuwa na siku nzuri ya Jumanne. Na mimi ninatamka baraka tele juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wabariki, wafadhili, wajalie neema kuingia na kutoka tena katika siku njema ya leo. Baba yangu, ninatamka baraka katika malango ya nyumba yao kwa kadiri ya neema ambayo Mungu anajitoa kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Baba ninaomba ikawafunike na kuwatamia. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa sababu ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu. Basi wafadhili watoto wako hawa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Na mimi nakushukuru Mungu nikibariki siku nzuri ya Jumanne leo. Ninaibariki mapambazuko yake, na bariki kwa jina la Yesu. Naibariki siku hii, masaa 24 ya siku ya leo ninayabariki kwa jina la Yesu Kristo. Kila tunachoenda kukifanya Baba kikabarikiwa na wewe na mkono wako wenye nguvu Baba ukatuatamie kwa namna ya kipekee, wewe ukatufadhili, Mungu ukatutie nguvu na kutuwezesha katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumanne ya leo. Mungu wangu aliye hai kwa kweli akubariki. Tuendelee kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Mungu mwema na mwaminifu akuatamie na kukujalia kila lililo jema katika siku ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja